Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari, kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Ameendelea kutupatia miradi mingi sana ambayo imekuja katika halmashauri yetu, ukiachia ile ya taifa, lakini katika halmashauri yetu tumepata zaidi ya shilingi bilioni 20 za miradi ya maendeleo ambayo imeenda katika maeneo mbalimbali.
Nitajitahidi ninavyoweza, kila fursa nitakayoiona itakayoletwa kutoka duniani ambayo naweza kuitumia kuleta maendeleo Tanzania, nitaitumia.
Miradi hiyo imekwenda, pesa hizo zimekwenda katika miradi ya afya, zimekwenda katika miradi ya elimu sekondari pamoja na msingi, zimekwenda upande wa TASAF, zimekwenda upande wa vikundi, zimekwenda upande wa maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na maji. Kwa hiyo fedha hizo zimekwenda namna hiyo. Kwa hiyo tunachukua nafasi hii kuweza sana kumshukuru rais wetu kwa kazi hiyo nzuri ambayo ameifanya. Kwa sababu ukiangalia kwamba ule mwaka wa fedha wa 2021 22 fedha zilizokuwa zimekuja za maendeleo ilikuwa ni bilioni 8.5, lakini kwa sasa tunazungumzia zaidi ya shilingi bilioni 20 ambazo tayari zimekwisha kuja. Lakini ukiangalia huko, ukiangalia takwimu za nyuma sana, fedha za miradi ya maendeleo zilikuwa zikienda sana, zilikuwa ni bilioni 5. Kwa hiyo unaweza kuona na mpaka sasa hivi serikali inaendelea kuleta miradi. Kitu ambacho mimi nilikuwa napenda kuchukua nafasi hii kuwasihi ndugu zangu wa Borenga na ndugu zangu wa kata ya Kisaka, kwa vile mmefanya kazi kubwa sana katika kujiletea maendeleo. Mmeanzisha miradi mingi sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana muendelee kuiunga mkono serikali kwa kuendelea kujiletea maendeleo, hasa pale miradi inapokuwa inakuja. Iko miradi ambayo inatoka serikalini, lakini kila mradi unaotoka serikalini lazima kunakuwa na kipengele cha nguvu za wananchi ambayo inakuwa upande wa materials kama vile mchanga, maji, mawe, kokoto na vitu kama hivyo ambavyo unakuta kwamba viko katika level yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaona mradi wowote ule umekuja, kwa kweli tuuchangamkie kwa haraka sana. Wenzetu katika maeneo mengine wamekuwa wakifanya hivyo, kila mradi unapokuwa unakuja wanakuwa viashiria wameshatayarisha. Na nataka niseme hili bila hiana, hata nilikuwa nazungumza na wataalamu wangu kwamba hawa kwa kweli wanaongoza kwa kujiletea maendeleo wao kama wao. Lazima tuangalie maeneo ambayo yanajitoa kujiletea maendeleo, maana kazi ya serikali ni kutop up zile nguvu ambazo wananchi wanakuwa wamezifanya. Yaani wanakuta umefanya kitu wanaongeza kitu, lakini sio kwamba huna kitu unaanza kulalamika kwamba huna maendeleo. Kwa hiyo kwa Kisaka kwa kweli napenda niwapongeze, kazi mnayoifanya ni nzuri. Na mimi ndugu zangu nilikuwa napenda kuambia kwamba endeleeni kufanya namna hiyo.